Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo sasa tunaelekea huko Mombasa ambapo tunaarifiwa kwamba hali ya utulivu imeanza kurejea katika mji wa Mombasa kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne wiki hii. Maandamano hayo mjini Mombasa yalikuwa ya vurugu ambapo baadhi ya biashara zilivunjwa na magari kuchomwa moto. Kwa maelezo zaidi tunaungana naye mwandishi wetu Francis Mtalaki. Hali ikoje Mombasa, Mtalaki?
Na Mswale, hali ni tulivu kuanzia mida ya asubuhi hadi sasa, lakini kuna hofu tu kutoka kwa wale ambao wanaingia katika kisiwa hiki cha Mombasa, hasa wafanya biashara. Ukiweza kuangalia kuna baadhi ya maduka au sehemu za biashara hadi sasa zimefungwa, na baadhi yao tumesema nao na wale majirani ambao wameweza kufungua wanasema kwamba wenzao wanahofia kwamba huenda labda yale maandamano yalikuwa yanapangwa huenda wakaweza kuvamiwa, na ndiposa utaweza kuona kuna baadhi ya maduka machache yamefunguliwa huku mengi tu yakisalia kufungwa, athari za wale ambao walikuwa wana hofia labda kungekuwa na maandamano. Lakini kutoka mida ya asubuhi hadi sasa pia sekta ya uchukuzi inaweza kuona kwamba asubuhi idadi ya magari yaliyokuwa yanaingia na kutoka kisiwani Mombasa ilikuwa ni chache mno, lakini kwa sasa tunaona pia uchukuzi, magari yameendelea kuongezeka, wengi wakitafuta kupata kufahamu ya kinachoendelea jiji hili la Mombasa. Na maafisa wa polisi pia nikiangalia nyuma yangu kuna magari mawili ya maafisa wa polisi ambayo yako pale, yamekuwa kwa muda mrefu tangia asubuhi, na gari lingine la pili linakuwa likipiga doria katika sehemu mbalimbali. Ukiweza kuangalia katika sehemu tatu za kuingia katika kisiwa hiki cha Mombasa, mfano eneo la Changamwe, maafisa wa polisi pia wako pale, na pia katika maeneo ya Likoni na eneo la kivuko cha Nyali, maafisa wa polisi wameshika doria kuhakikisha kwamba usalama umedumishwa. Na katikati mwa jiji pia tunaweza kuona maafisa tu wa polisi wakiwa katika sehemu hii wakiweza kushika doria ili kuhakikisha kwamba hali ni tulivu. Lakini magari pia kutoka hapa kisiwa cha Mombasa kuelekea maeneo ya Nairobi na sehemu za bonde la Ufa au bara pia yameweza kuathirika, hasa kama mahali hapa tulipo katika sehemu hii ya Mwembe Tayari, na tupo na mmoja wa wale ambao hudumu katika, labda tuambie hii leo mmeweza kuathirika kivipi sehemu hii?
Yaani kusema kweli, katika hii sekta yetu ya magari leo, kutokana na hii tension kulikuwa tukuwe na maandamano, imefanya abiria wengi hawajajitokeza kabisa. Hawajajitokeza kabisa kwa sababu ya hali ya kuogopa tension za maandamano.
Wito wako ni gani hasa kwa rais?
Yaani wito wangu kwa rais, ninakushukuru Bwana Rais vile ulikubali kusikia mwito wa Wakenya kushikisha kutupilia mbali hiyo financial bill ili Mkenya asiweze kuumia. Sasa au labda hao ma PS na hao wabunge ambao wanakuwa na mambo ya corruption vitu kama hivyo, na kuwa wanachangia kuongeza bill kama hizo, ambao wana insist watu kufanya mambo ambayo hayako sawa, au ilikuwa yatakana wapunguzie mshahara wao ili hii Kenya ikaweze kwenda sawa. Si watu wanaenda pale bungeni wanakuwa na mshahara mwingi na wasaidie ambao waliwaweka pale.
Asante, labda wewe tueleze wewe unatoka katika sekta gani ukitoa kofia mara moja, alafu tuambie majina yako. Labda wewe umeathirika vipi na leo watu kumekuwa na sintofahamu, wengine wakifunga maduka pale, shida ilikuwa nini?
Shida ni ile tension ya kuwa kulikuwa na maandamano, lakini tukiangalia hivi tumeathirika kidogo kwa sababu abiria hakuna. Mimi ni stage attendant hapa stage ya Nairobi, lakini mimi kwa mwito wangu kwa Bwana Rais leo tunasema hivi, kama itawezekana wale macorrupt wale ambao wamechukua pesa ya Kenya, sisi tumeumia sana huko nyuma, wakati wafukuzwe kabisa kazi, na sisi kama kuna ajiriwa wengine waajiriwe wapya. Wakenya ni wengi, vijana ni wengi ambao wamesoma, lakini kusema mtu ameiba, wameibia Wakenya, amechukua sijui mbolea, amechukua sukari, alafu tena anarudi tena hapo, tena arudi kwenye kazi hiyo. Attention ndio italeta mambo mengi Kenya. Asante sana.
Asante. Na mnaweza kuona pia gari hilo ni maafisa wa polisi kama niliweza kueleza, wakishika doria. Hii ndio imekuwa hali, wakiangalia tu katika kisiwa hiki cha Mombasa kuhakikisha usalama umeweza kudumishwa. Na baadhi ya wafanyabiashara, swala ni kwamba tunaweza kuripoti wanaendelea na shughuli zao, lakini idadi ya kawaida Ndio imeweza kupungua, ni wachache mno walioko hapa, lakini wale ambao wamefungua wanatueleza kwamba wamefika kutafuta mkate wa siku, japo walikuwa na wasiwasi, na kwa sasa hali ni tulivu kufikia sasa katika kisiwa hiki cha Mombasa. Na kuregesha kwake Swale kwa taarifa zaidi.
Francis Mtalaki akiripoti kutoka eneo la Mwembe Tayari katikati mwa jiji la Mombasa.